Ukijifanya unajua kuhudumia mwanamke, narudia tena, ukijifanya unajua kuhudumia mwanamke na sio mkeo, haujamtolea mahari, haujamfanya kuwa mke wako, hajakuzalia mtoto hata mmoja, unamhudumia sijui wigi, sijui nguo, sijui simu, brother, utabaki maskini siku zote. Hiyo kazi ya kuhonga na kuhudumia huyo mwanamke, kama anang'ang'ania kila siku muhudumie, muache akahudumiwe na wazee ambao wameshajipata huko mbele kimaisha. Acheni kushindana na wazee wa miaka 70, miaka 50, miaka 60 ambao wameanza kujitafuta muda mrefu, wameshajiconvert na maisha yao, wana vitu vyao, wana magari yao. Unashindana nao, wewe hauna gari, hauna nyumba, unaishi kwenye nyumba ya kupanga. Kila siku unahangaika kumhudumia mwanamke na sio mkeo. Unajisanya mwanaume hudumia, starehe gharama. Brother, utajiri utausikia. Sikiliza nikwambie, mwanamke wa kweli ambao ni mkeo hana gharama. Mwanamke anayekupenda hana gharama. Malaya ndo ana gharama. Na malaya wa sasa hivi walivyo na akili, hawawaambii kwamba wanajiuza. Utasikia naomba hela sijui 50,000 ya nini? Naomba sijui 70,000. Kwa mwezi unaombwa hela mara 5 kwa mwezi, na hauna kazi ya kulipa mishahara kwa mwezi. Unafanya kazi za kuungaunga. Mtapigwa sana hela kwa sababu ya upumbavu wenu. Tafuta mke wako uoe. Malaya ndo ana gharama. Mke anayekupenda hana gharama. Na hatuoi mwanamke mwenye mtoto, kila mmoja atafute mke wake. Unajifanya eti single mother, tuko single. Single wapi? Hampo single nyie. Waone kwanza umalaya.